TV tumefika katika kijiji cha Lwilo na tupo na moja ya wa director wa kampuni la Maxcoal. Hapa tunataka tufahamu machache kutoka kwake. Kwanza baba, karibu ujitambulishe.
Asante, naitwa Deogratias Musa Chale, ni mmoja wa madirekta wa kampuni ya Maxcoal Ludewa.
Asante baba, kwanza tungependa tufahamu kuhusiana na mradi huu kwa kifupi sana.
Asante, nashukuru. Maxcoal ni kampuni ambayo imeanzishwa kama miaka 2 iliyopita nyuma, lakini ofisi zake ziko Dar es Salaam, lakini tupo Ludewa kwa ajili ya mining. Tuko kijiji fulani kinaitwa Liugai, lakini tupo hapa kwa ajili ya mining ya makaa ya mawe, na tupo ndo kwanza tumeanza, tunasema tumeanza, lakini tuseme kwamba kwa sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kuanza kuuza, na kama hivi mnavyoona, sijui unaweza kuwaonyesha kwamba ndo tunaanza kwenye michakato ya kuanza mauzo, lakini bado hatujaanza, na changamoto nyingi zipo ambazo nadhani mtaona kuhusu barabara na nini, lakini tutazielezea baadaye.
Asante. Tulikuwa tunataka tufahamu, umetuambia kwamba Liugai ndo machimbo anakofanyika. Kwa hiyo hili tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na hili eneo kidogo.
Hili la stockpile. Stockpile ni ndio eneo ambalo tunahifadhia mkaa. Kwa hiyo tupo hapa sasa hivi tuna size kwa ajili ya mauzo na tumeshapata mteja ambaye anataka sample ya gari tatu, wanajiita Keda Simic wa China wanaouza tiles Chalinze.
Okay, sawa sawa. Tunaamini mradi huu utaweza kutoa fursa nyingi sana kwa vijana wa Ludewa na maeneo mengine. Labda wito wako ni upi kwa vijana watakaozunguka mradi huu?
Nashukuru sana. Na kwa kifupi ni kwamba mradi huu tumeshafanya exploration ni kwamba miaka 70. Kwa hiyo tunaomba vijana wote waliopo hapa karibuni, ajira zipo. Kifupi sasa hivi kuna kazi ndogo ndogo, changamoto zipo, lakini vijana tunawaomba wajitokeze kwa sababu tunapata changamoto kubwa sana kuwatafuta vijana kwa ajili ya kuja kufanya kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo tunasema jamani, vijana mje, kazi zipo, madereva, maopereta na kila kitu.
Asante sana. Labda na pia mwisho kabisa tungependa tufahamu labda changamoto kubwa ambayo kwa sasa kama kampuni inakutana nayo.
Asante. Changamoto kubwa hasa ni barabara. Tunasema barabara, barabara, lakini pia tuna daraja ambalo lipo mto Kitewaka ambalo sasa hizi ndio tunalishughulikia kulitengeneza. Nadhani badala kama wiki 2-3 litakuwa liko tayari, lakini sasa hizi bado ndio linatuletea changamoto, ndio maana sasa hizi tumesimamisha operation.
Mimi ni John Ludwig Haule, ni supervisor hapa kwenye mgodi huu wa Maxcoal.
Asante. Tungependa tufahamu watu wa mazingira haya wameweza kunufaika vipi na mgodi huu?
Wameweza kunufaika. Kwanza mradi huu wa Maxcoal unatengeneza daraja nzuri ya kuweza kuwanufaisha katika kijiji cha Liugai na hapa Lwilo.
Okay, asante sana. Na pia tulikuwa tunapenda tufahamu labda changamoto ambayo mnakutana nayo katika mradi huu.
Changamoto zipo. Changamoto zinakuja kwamba wenyeji bado hawajawa makini sana kujituma, ila mradi unawahitaji sana hawa wenyeji angalau wao kipaumbele.
Asante sana. Labda na nini wito wako kwa vijana ambao wako nyumbani tu ambao hawana shughuli yoyote ile?
Mimi wito wangu hasa niliomba angalau vijana wajitokeze kwa wingi, waje kwenye mradi husika, nao ni walengwa, ilibidi wanahitajika sana kwa kweli kinini, wachangamke, waje wajiridhishe, wapate kazi.
Tupo na vijana ambao wanafanya kazi katika mradi huu. Tunapenda tufahamu mambo machache kutoka kwao, wananufaika vipi na mradi huu. Kwanza karibu jitambulishe.
Asante sana, mimi naitwa Godlove Luoga, ni mfanyakazi wa maeneo haya katika kampuni hii.
Asante sana. Tungependa tufahamu unanufaika vipi na mradi huu?
Unufaikaji wake ni kama ajira kwa vijana kama hivi ambavyo unaona watu tuko mitaani tunakuwa hatuna ajira, lakini pia baada ya kuja huu mradi watu tunapata ajira kama hivi. Tukitoka hapa tunapata chochote kitu inakuwa inatukizi.
Hivyo.
Na tungependa tufahamu labda nini wito wako kwa vijana wengine ambao wako nyumbani tu hawana shughuli yoyote ile ya kufanya.
Wito wangu ni kwamba waje kama hivi, waje wasio wanakaa tu nyumbani, wanakuja kufanya kazi, kwa maana kukaa nyumbani unaweza kupoteza muda, alafu unaweza kujihusisha na mambo ambayo so far. Kwa hiyo inabidi uje hapa then tufanye kazi tupate chochote, inakuwa ni riziki sahihi. Kwa hiyo tofauti na kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo wakiona kama hivi tunapata chochote kitu, hatupotezi muda, tunafanya kazi kama hivi hivyo. Kwa hiyo waje.
Tupo na injinia wa kampuni ya Maxcoal na tunataka tufahamu mambo machache kuhusiana na masuala mazima ya mgodi huu wa makaa ya mawe. Karibu sana, kwanza ujitambulishe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Engineer Vincent Malima, fanya kazi na kampuni ya Maxcoal.
Asante engineer, tumeona mgodi ni mkubwa sana na unafanya kazi nzuri sana, lakini tungependa tufahamu labda kitaalamu zaidi kuhusiana na masuala mazima ya makaa ya mawe na mgodi kwa ujumla.
Asante sana, asante sana. Maxcoal imegundua makaa ya mawe huku Ludewa katika kitongoji cha Ndambasi pale tunaita Ibumi Masimabala. Baada ya kupata uchunguzi tumekuja kama ulivyoona hapa, tukatengeneza access ya ile daraja la kwa ajili ya temporary. Maana yake sasa tupite kule tukajiridhishe. Aka mkaa unaweza ukauona upo, lakini je, lazima ufanye drilling research kujua sasa kwamba okay, kumbe hapa mkaa upo na kiwango na una kiwango gani wingi. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo nini ya daraja ya temporary kwa muda, tukapeleka mashine imecheck, tunajiridhisha kabisa kwamba mkaa upo mwingi, ambao sasa kwa drilling report inavyosema mgodi una yani maisha yake, yani ile life survive ya mgodi ni kama miaka 70 plus kwenda mbele. Yani tutakuwa tunachimba kuanzia miaka 70 kuendelea, au sio? Hivyo kama Maxcoal tumejipanga kufanya uzalishaji mkubwa sana baada ya kujiridhisha kwamba mkaa upo mwingi. Target ya uzalishaji kwa Maxcoal ni tani 4,000 kwa siku, maana ya masaa 24. Maana yake day shift tupate tani 2,000 na night shift tufanye tani 2,000, jumla ya tani 4,000 ambao ni uzalishaji mkubwa pia. Lakini lengo target ya Maxcoal ni kuzalisha tani 100,000 kwa mwezi. Umeelewa? Ambayo ni kazi kubwa sana. Hivyo kama Maxcoal tumejipanga, ndio maana unaona hata sasa hizi tuko kwenye harakati za kuweka daraja kwamba sasa tufanye kazi iwe masika, iwe mvua, iwe nini, yani sisi muda wote tuwe tuko full engaged kwa ajili ya production.
Asante sana. Hapo hapo tulipenda tufahamu kwa ukubwa wa mgodi huo labda ambao umesema unaweza ukasurvive kwa muda wa miaka 70. Unatarajia labda kuajiri watu kiasi gani?
Awali kabisa tutakuwa na ajira za moja kwa moja na za muda. Yani target ya awali tutakavyokuwa na full equipment ambazo tunaanza nazo ni watu 100 mpaka 20.
Asante. Na baadaye pindi mtapoanza kuchimba hizo tani ulizozitaja, makadirio maximum itakuwa mgodi unahitaji watu kiasi gani?
Mpaka 4,000, 3,800 mpaka 5,000.
Asante. Na pia kingine ambacho tungeweza kupenda kufahamu, mkaa huu kwa sasa unatumika kwa matumizi gani?
Mkaa tunaochimba sisi matumizi ni mengi, ni resource yani viwanda ndo hasa vinatumia, hasa viwanda vya cement. Mkaa unatumika kuchoma kama ni hizo clinker na nini kwa ajili ya viwanda vya cement vya hapa nchini pia, lakini hata nje ya nchi. Ukikuta kama nchi kama Marekani na nchi zingine zilizoendelea, unakuta makaa yanatumika mpaka kutengeneza umeme. Ni kwa sababu tu kwamba sisi bado kidogo tuna step ahead, lakini kuanzia kuzalisha umeme, matumizi ya viwanda, mkaa na matumizi mengi sana, na ndio maana mahitaji yake ni makubwa sana ndani na nje ya nchi.
Asante. Pia kingine labda tu, watu wengi ambacho wanapenda kukifahamu, tofauti ya mkaa huu na ule mkaa ambao unachomwa kwa kutumia miti. Je, pia mkaa huu ambao unazalishwa kwa ambao niseme wa asili unaweza ukafaa kutumika kwa matumizi ya mkaa ule wa kawaida?
Hapana, ndio maana huu umeitwa kwa ajili ya viwanda. Yaani moto wake ukiwaka ni mkali ambao una joto la centigrade mpaka 200. Kwa hiyo kule Rwanda kuna baadhi ya kikundi cha kina mama walisha waga wanaochukua huu, lakini wanaudilute fulani, wanaupunguza ile nguvu kubwa ambayo uko nao, wanatumia kama matumizi ya nyumbani, lakini ni kiwango kidogo sana. Lakini pia kwa sababu ni moto ambao ni mkubwa unawaka sana kiasi kwamba yani sufuria unazotumia zinakuwa zisurvive muda mrefu sana, kwa sababu sufuria unaweza kutumia wiki 2 mpaka mwezi imeisha. Ni moto ambao uko heavy sana.
Okay, sawa sawa, asante. Na pia labda tungependa tufahamu kitu kingine kuhusiana na swala zima la mgodi na uwekezaji kwa ujumla. Tumeona hapa kuna ujenzi wa daraja unaendelea. Tungependa tufahamu kwanza labda maelezo mafupi kuhusiana na ujenzi huu wa daraja hili.
Kama unavyoona changamoto kubwa ilikuwa ni huu mto kufika kwenye mgodi. Yaani ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Kiasi kwamba sasa tulivyoenda serikalini wakasema bana wao kwa sasa hivi fedha hii hawana. Sasa na sisi tunahitaji kuchimba. Kwa hiyo tukafanyaje? Tukakaa nao tu unajua kuna namna mbili. Kuna zile royalty si nini zile mapato ya halmashauri na nini. Pengine baadaye tutakapokuwa tunaanza uzalishaji mkubwa na uuzaji mkubwa kule kule tunaweza tukawa tunakatana nao na kulingana na mapato ya halmashauri husika. Lakini sisi tukasema tuna engage moja kwa moja kutengeneza daraja ili lengo letu na target zetu zikaende kufika kwenye plan ambazo tumezifanya. Kwa hiyo daraja hili linajengwa na Maxcoal, lakini designing na michoro yote tumetoa TARURA na wanakuja kutusimamia mara kwa mara kucheki hatua gani tunaendelea, manake hii iko chini ya TARURA.
Asante. Na pia tungependa tufahamu daraja hili limegharimu kiasi gani?
Lina gharimu kama milioni 360.
Milioni 360. Na pia katika ujenzi tu wa daraja mmeweza kutoa ajira kwa vijana wangapi?
Hapa nilipo na watu kama 60 kwa darajani tu hapa, ambao sasa vijana kama 18 mpaka 20 ndo ambao ni tuko nao kama permanent, lakini wengine wote ni wale wa siku wa kutwa. Nachukua leo huyu, mara kesho hayupo huyu kaja, tunaenda kwa utaratibu huo.
Asante. Na mwisho kabisa, katika wilaya yetu ya Ludewa tuna vijana ambao wengine wamesomea ufundi na pia wengine wamepata hata elimu kuhusiana na masuala mazima pengine ya migodi. Labda nini wito wao kwa hao vijana wenye elimu na hawana ajira wako mtaani?
Sisi mtu utakapofika tunakaribisha watu wa aina zote. Mtu mwenye ujuzi wake, umesoma, una vyeti kulingana na mahitaji ya mgodi. Kwa hiyo sisi hatutachagua. Yaani kwa ujumla Ludewa nzima na Njombe yote tutatoa matangazo kwa ajili ya ajira. Watahitajika pia, lakini wataenda kulingana na yani wewe una uwezo gani, umesomea nini, sababu mgodi unajumlisha vitu vingi sana kwa ujumla yeah.
Asante. Na mwisho kabisa tungependa tufahamu labda wito wako kwa jamii itakaozunguka mgodi huu.
Nizidi kusisitiza sana mwitikio kwa ujumla ulikuwa ni mdogo sana kwa wananzengo tunaita kwa jamii hii. Kwa mfano tulivyofika hapa mwanzo, hata ushirikiano ulikuwa ni kidogo sana, lakini tukajua labda kwa sababu ya mazingira na nini, baadaye tutawaelewesha, wataelewa. Tunaenda nao kwa staili hiyo, lakini kikubwa pia ningependa kuwaomba fursa hii waitumie basi hawa wanaozunguka na mgodi, kwa mfano mboga mboga labda Kuna muda tunahitaji kuku hapa, tunatafuta hata wiki nzima upati kuku, tunatafuta mboga mboga, unatafuta mahindi. Yaani mahitaji inabidi tuende Ludewa mjini ndo tukapate. Lakini wao kama hapa, lakini bado mpaka saizi wamelala. Umeelewa? Kwamba leo kuna kina mama wawili wametoka Masimabala, wameleta ndizi, mkungu wa ndizi. Kwa hiyo nizidi kuwaomba tu yani soko lipo tayari. Mboga mboga kama ndizi, si mihogo, viazi, mbuzi, ufugaji wa kuku, mgodi upo tayari sasa, ni wao, kazi kwao.
Asante sana. Hapa tulikuwa na injinia wa Maxcoal. Ametueleza mambo mengi, lakini kikubwa nilichojifunza ni kwamba mwitikio wa watu kuchangamkia fursa bado wanahitaji mahitaji mengi sana. Kwa hiyo hivyo mwanaludewa na mfanyabiashara na watu wengine, kuna fursa kubwa sana huku. Jitahidini kwa wale wafugaji wa kuku, walimaji wa mboga mboga na vitu vingine kuchangamkia fursa hii. Soko lipo. Hii ni EmOnlineTV na hapa tulikuwepo eneo ambapo linaendelea ujenzi wa daraja. Mimi ni Ivan G na nyuma ya kamera ni F6.